Songa nyuma kidogo, itashika.
Songa nyuma bana.
Haya.
Anaangalia.
Asante sana bwana.
Nitakupea.
Anaangalia bodi.
Anajua. Ati wanauliza hujui motion.
Wakisema sijui motion wako right. Juu mimi nimefika hapo nimepata Steve akiongea. Steve hata hakuwa anataja motion, alikuwa anaongea kuhusu William Ruto and sijui whoever.
Motion ilikuwa kama unaweza sema mambo matatu yenye Ruto itamrudisha kwa uongozi, wewe kama mzee, mambo matatu peke yake.
Mambo matatu wenye itarudisha Ruto kwa uongozi. I think Luka ametoka mbinguni na sio shetani sana kuliko mashetani wengine.
Tumesema tatu bana. Tumesema
William Ruto ni binadamu just like mabinadamu wengine. William Ruto was the fifth president of the Republic of Kenya, ambayo inamaanisha kwamba kulikuwa na first, second, third, fourth and William Ruto akawa the fifth. Kila mmoja alikuwa na changamoto zake, na Daniel Toroitich arap Moi wakati multiparty iliingia alituambia, mimi niko na zile vitu nimefanya yenye itafanya nirudi uongozi. Tulipoenda kwa kura 1990 92 tuliwaambiwa Moi alishinda with a landslide kulingana na vile ile kazi alifanyia Wakenya during that time. Wakati huo ikisatangazwa imeenda na imeenda hivyo. It is better you learn to be quiet so that you can be a good speaker. Unajua Mr. Speaker, saa zingine inabidi ni divert attention kidogo. Vijana wa siku hizi hawapitangi mtihani,
Si waya ilipatikana? Iko wapi?
wanangojea mtihani ya kuibiwa, hawapitangi.
Weka hapo mbele wanafunzi tuone.
Because okay, tuseme mtu anaongea, it is better you be keen, usikie ni huyu mtu anasema nini, then you draw your point there. Sasa wewe ukirukaruka, okay, ile kitu namaanisha ni William Ruto anatuambia they will judge me with my track record. And definitely kwa moyo ya kila Mkenya, kila Kenyan voter atajua nitavotia William Ruto sababu gani, sitavotia William Ruto sababu gani. That one is in each and everyone's mind.
Angalia media.
Hata wakati Uhuru Kenyatta
Usimwambie.
alisimama second term,
Mwambie angalie media bana.
Wewe angalia, angalia mbele wewe.
Media.
wakati Uhuru Kenyatta alisimama second term, alituambia ya kwamba watanijudge with my track record. Wafuasi wake wakatuambia hatuna haja na track record ya Uhuru Kenyatta, what we know kamwana tano. They were not even interested with the track record what Uhuru Kenyatta has done, but walituambia kamwana tano te tano te. Ndugu zangu, kuna kitu nilikuwa nataka kuchangia.
Changia.
Ile kitu nilikuwa nataka kuchangia ni hii.
Sema.
Mahali siasa yetu imefika leo, it is very very dangerous, extremely dangerous. Kwa wale wenye wanacheka, unaweza cheka leo na kesho ukose kucheka. Sababu gani nasema hivi? Stop laughing.
Isisitizwe. Uko sawa hapo hapo, nao uko sawa.
Stop laughing, please. Stop laughing. Sababu gani nasema hivyo?
Wahenga wa kale Waswahili walisema fahali wawili wakishikana nini inaumia? In this case, in Kenyan politics, nyasi ni nani?
Ni wewe.
Okay, sasa unaniuliza hata wewe ni nyasi, kwani si mimi sikujua mimi ni nyasi? Ile kitu nasema ni hivi. Ile kitu nasema ni hivi. Please, please, please. Please, please. Ile kitu nasema ni hivi. Right now, vile unasikia wanasiasa wakiongea, kuna kitu nilisema tukielekea toward 2026, nikasema 2020, from 2026 going 2027, our politics will be messy, it will be noisy and it will have casualties. Hiyo ni kitu nilisema. Na mahali tumefika saa hii, kama mlisikia wale wenye walikuwa wanataka Uhuru Kenyatta. Unajua kwa wale wenye wanachukua siasa tu hivi hivi, wakina hao wanabweka bweka, hawajui nchi iko wapi. Hawajui nchi iko wapi. Hawajui nchi iko wapi.
Nchi iko wapi?
Sawa.
Swali tatu. Ya kurudisha nani? Muongeze dakika moja.
Thank you.
Muongeze dakika nyingine moja.
Thank you. Mimi hata ukiniongeza dakika moja, so si lazima nikujibu. Si lazima niongee. Si lazima niongee ile kitu nataka. Lakini wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. Mimi naongea, siongei kama mtu mwenye ako na knowledge, but I'm talking as somebody. Ile kitu nasema ni hivi. Ukiona wandani wa William Ruto wakiataka Uhuru Kenyatta, hawataki Uhuru Kenyatta. Hawataki Uhuru Kenyatta. Kuna kitu wanaangalia. Kuna kitu wanalenga. Na wanamwambia William Ruto, umetufinya, umetufinya ya kutosha. Hebu turuhusu tuambie hawa watu ile kitu wanafaa kujua. Kuna kitu nilisema ya kwamba dunia hii kuna vitu viwili peke yake yenye inafanya mandugu toka nitoke wakosane mpaka hawawezi salimiana, hawawezi onekana macho kwa macho. Moja ni mwanamke. Mwanamke hata kama ndugu yako ako na 500 wives, hawezi kukugawia hata kama huna.
Sasa aje? Sasa atakugawa bibi kweli?
Ya pili ni shamba. Tosha hiyo. Ya pili ni shamba. Ndugu zanguni, ndugu zanguni, ndugu zanguni, wacha niwaambie. Mimi Nairobi,
Na ni shamba la mawe.
na ukiangalia Nairobi, Wakale ni wachache wachache kama hawa naona wanakaa. Ni wachache. But Bwana Speaker, do you know what? Unajua wakati wamerudi wamekaa chini Kikale, wakiongea Kikale. Wanasema okay, na ndugu zetu walituambia tuwasupport, alafu wamekuja kutusupport sasa. Sasa yetu ndio wanasema ikatishwe. Kama inakatishwa, kila mmoja aende kwao. Wakenya ikisemekana kila mmoja aende kwao, watu wenye wanatoka Nyanza, wenye wanatoka Busia,
Mtapita. Tutapita wapi?
No, okay. Wacha niwaambie.
Tutapita wapi?
Wacha niseme ya mwisho.
Ai.
Wacha niseme ya mwisho.
Niamuke.
Wacha tu niseme ya mwisho. Wacha tu niseme. Wacha tu niseme ya mwisho. Ya mwisho yangu yenye nasema ni hivi.
Eh.
Ya mwisho yangu yenye nasema ni hivi.
Usipande ndege.
Wale sana sana wenye wana preach the gospel of William Ruto one term. Wanataka William Ruto atoe kucha. Akishatoa kucha wanamuonyesha Nyumba ya ICC, mlango ya ICC ni hii. Wanangoja kumwonyesha mlango ya ICC ni hii. Na je, wewe na mimi tukishapoteza maisha itarudi?
Achukua swali kwa chukua swali.